Kazi ya Bwana upande ule. Bwana asifiwe. Nataka ufungue nami katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 9. 1 Corinthians 3 verse 9. Anasema hivi: maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Anaongea juu ya Paul, anazungumzia juu yake na timu yake. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Lakini sasa kanisa anawaambia ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Nataka siku hii ya leo nichukue hiyo nafasi ya kwanza tu ambayo inasema ninyi ni shamba la Mungu. You are the field of God. Ameongea mambo mawili, lakini leo wacha nichukue moja. Mojawapo ya njia rahisi ya kuelewa kazi ya Mungu ambao anafanya katika watu wake ni kuangalia maneno ambayo yametumiwa katika maandiko kuelezea hiyo kazi. Ukiangalia kwa mfano, kanisa imeitwa nyumba ya Mungu, hapa imeitwa jengo la Mungu. Nyumba ya Mungu as in Mungu kama baba, sisi ni sehemu ya hiyo nyumba. Hapa jengo tunaongea juu ya mjengo wenyewe, kama vile unasema ninajenga nyumba. Of course wakati tunaongea juu ya nyumba Kiswahili, kwa sababu hata ninaposema mimi na nyumba yangu ninaongea juu ya zaidi ya mjengo, naongea juu ya mimi, mke wangu, watoto wangu. So kanisa inaitwa nyumba ya Mungu ikimaanisha household. Pia hapa inaitwa jengo la Mungu kumaanisha kuna kitu anaendelea kujenga. Kanisa inaitwa jeshi la Mungu kumaanisha kuna vita fulani ambayo inaendelea. Kanisa inaitwa hapa shamba la Mungu kukupea ile picha ya, of course sisi Rift Valley sisi ni wakulima, so unaelewa kazi ya ukulima. Hayo mambo yote ukiyaangalia yanakupea picha mzuri ya kile ambacho Mungu anafanya. Tukiongea juu ya kanisa tunaongea juu ya sisi zote kwa ujumla, na pia inaongea juu ya wewe mtu binafsi, kwa sababu kanisa, kabla tukusanyike hivi tuwe watu wengi, kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. So anaposema ninyi ni shamba la Mungu, that should give you a picture ya ile kazi na matarajio pia ambayo yanaendelea pale. Na ukikumbuka, ili ushikanishe hayo matamshi, Yohana 15, Mungu anaongea juu ya, ama Yesu aliambia wanafunzi wake, na najua hiyo mnaelewa vizuri, mimi ndimi mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima. Alafu akaanza kusema na nyinyi ni nini? Ni matawi. Na matawi lazima yapruniwe ili yazae. Na pale chini, hebu nipee Yohana 15:8, kuna statement tu moja hapo nataka ushike, nikiiunganisha na hiyo statement ya ninyi ni shamba la Mungu. Yohana 15:8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Aim, mwisho wa mkulima yoyote. Wakati saa hizi watu wanakimbia hapa na pale kutafuta tinga tinga, kulima, kuweka bolea, mambo hayo yote, mwisho si urembo anatafuta, mwisho ni mazao. That's why anasema hapa, baada ya hiyo mambo yote, pruning nini, anasema kile kinatukuza Mungu sio vile hiyo shamba in green, ni vile inapata nini? Mazao. The glory of the farmer is the harvest. Hakuna mtu ambaye anapanda mahindi kwa mfano ili ashindange hapo akionyesha vile ni green, unless kile unapanda ni maua, na hata hiyo maua si majani anatafuta, kuna ile harvest. Chochote mtu anapanda, any farming activity, mwisho wake ni mazao. There must be a harvest. Na nitatumia hiyo kwa sababu Ya vile Yohana amesema Baba utukuzwa kulingana sasa vile ambavyo ameeleza, yeye ndiye mkulima. Kile kinapea Baba utukufu ni kuona shamba yake inazaa. In fact hapa inasema sana. Sasa ukirudi kwa Paul anasema ninyi ni shamba la Mungu. Ameongea pia mjengo, lakini na kwa Corinthians baada ya hapo aliachana na mambo ya shamba akashughulikia hiyo ya mjengo sana, akisema jinsi as a master builder aliweka msingi, wengine wanajenga, na akaelezea mambo mengi ya mjengo. Lakini leo nataka ni pick hiyo ya wewe na mimi ama kanisa kuwa shamba la Mungu. Na ili uelewe ile tunaita ujumbe ambao Paul anajaribu kupitisha, na hii ni ukweli kutoka kwa parable yoyote. Ili uelewe parable yoyote, ni vizuri uelewe huo mfano ambao umetumika. Kwa mfano, wakati Yesu anaanza kuzungumzia na ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye alipanga karamu. Ili uelewe ujumbe ambao uko pale, ni vizuri uelewe vile karamu huwa inapangwa, otherwise you will not get the analogy. Alikuwa anatumia hii ama zinashikania wapi. Ili uelewe ujumbe ambao uko hapa, inakubidi kwanza ujiulize maswali. Shamba, kwa sababu anatuita shamba la Mungu, na sisi of course sisi si shamba as such, I mean vile tunaelewa shamba, lakini kumaanisha huo mfano, ili huo ujumbe uushike, ni vizuri urudi kwa kujiuliza, kwani shamba ni nini na matarajio na mambo yale yote ambayo yanazunguka shamba. Ukielewa hiyo, utaelewa hiyo parable ambao Mtume Paulo ametumia hapa. Na hebu niiweke tu hivi kwa haraka haraka ili ushike jambo hili. Na jambo la kwanza ya shamba ni hiyo nimetaja. Mwisho ama kusudi la mkulima ni kupata mazao kutoka kwa shamba. That means kama Mungu hapati mazao kutoka kwangu, then nitumie neno ambao si tamu sana, sina maana mbele yake, because hakuna mkulima ambaye anakaa tu akiringa, niko na shamba ekari 1,000, alafu anaulizwa last year ulipata mahindi kiasi gani? Hakuna. Mwaka huu unatarajia nini? Hata sioni. Sasa wewe uko na shamba ama uko na kichaka? Tofauti ya shamba na kichaka si ni outcome. Yote ni mchanga, yote ziko na vitu imemea, lakini kichaka haitatoa chochote. Shamba kuna kitu, kuna mazao yatatoka pale. That should be very clear katika mawazo ya kila mmoja. Kama mwisho wa season fulani Mungu hapati mazao na yeye ndiye mkulima, then unaelewa kwa nini Waebrania inasema shamba yoyote isiyopata mazao ya kunufaisha mkulima, hiyo shamba inakaa kama imelaaniwa. And that is a truth found in Hebrews. Anasema shamba ambayo inapokea mvua alafu haizai, then haina maana kwa mkulima. Na hiyo ni kitu tunaelewa hata sisi haswa saa hizi msimu huu wa kulima, ile mbio iko na watu saa hizi ni kuhakikisha mashamba walio nayo haitabaki mwisho wa msimu huu ikiwa haina faida. Kila mtu anatafuta apate mazao. What God is looking for in my life si kurukaruka, si maneno mengi, ni mazao. Si bado sijaona mkulima ambao anafurahia kuona majani ati aseme vile mahindi yangu iko na majani mingi. Hapana, kile anatafuta ni mazao. Unless mafuno ya chochote umepanda ni hiyo majani kama sukuma, right? But at the end of the day, bado hata ukienda kwa sukuma unakuta kuna kitu hataki tu, inaitwa nini? Kistem kikubwa. Kile anatafuta hapo ni nini? At the end of the day there is a certain fruit. Kuna mazao ambao Mungu anatarajia kutoka kwangu. Mazao hayo Unaweza kuyaclassify katika mahali sehemu nyingi, moja wapo ikiwa ile tunaita sasa matunda ya maisha yangu, ambayo inaita the fruit of righteousness. Tunda moja ni haki. Anataka aone mimi ninaenenda katika maisha ya haki, maisha ambayo anatarajia. Atarajii baada ya kunibariki, kuniokoa, kufa msalabani kwa sababu yangu, alafu baadaye akute ninaishi maisha ambao kama vile maandiko yanasema inaaibisha msalaba. Ni sawasawa na mkulima ambaye amenunua shamba, ameifanyia kazi, amepanda mbegu, then badala ya kupata matunda aliyotarajia, kwekwe ndio mingi, ama hiyo whatever it is haizai. Uchungu wake ni ya kwamba I have invested, nimetia gharama kubwa na sijapata chochote kutoka pale. Wakati anasema ninyi ni shamba la Mungu, then automatically unatarajia mwenye hiyo shamba anangojea mazao, na kama hakuna mazao then hiyo shamba haina justification ya kuendelea kuexist. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo unakuta maneno sasa makali kama Revelation, kama hakuna mabadiliko nitakuja niondoe taa yenu, kumaanisha kimjengo kitabaki, lakini taa yenu nitakuwa nimeondoa. You cease to exist in God's mind, kuondoa hiyo taa. Mahali Yohana 15 anasema branch yoyote ambayo haizai yeye anaiondoa, ile inazaa ana prune ili izae zaidi, yenye haizai anaiondoa. Kwa sababu iko haja gani? Iko haja gani ukuwe na, kwa mfano, mti wa maembe umekaa miaka 15 hujawahi onyesha dalili ya maembe, si basi tuipasue ikuwe mbao ama ikuwe kuni? Kwa sababu sasa is no longer profitable. Na wakati Yesu anasema branch yoyote isiyozaa Mungu anaiondoa na anaichoma. Hebu rudi Yohana 15. Kuna lugha nataka uone. I think sometimes katika harakati ya kuongea mambo ya neema, Mungu mwenye upendo, nini nini nini, tunasahau Mungu pia ni mkulima, na kama kuna kitu mkulima hana ni huruma ya shamba ambao haimsaidii. Mtu asipokaa ndani yangu anafanywa nini? Kama tawi na kufanya nini? Kunyauka. At least mpaka hapo nataka uone ni Mungu amekutupa, lakini after that unaona wale wanachukulia watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. So Mungu amekata, ameona hii hainisaidii, amekata. Ikishaanguka kuna wengine ambao wanachukulia kutoka hapo na kumalizia hiyo kazi. That statement should let you think contrary na vile tunashinda tukiona, oh, Mungu ni wa upendo sana, hawezi piga watu wake, hawezi kuwaondoa. Haya ni maneno ya Yesu. Kumbuka tulisema hierarchy ya authority ya maandiko, all scripture is inspired, lakini hierarchy ya authority ni ya kwamba sheria, maneno ya sheria, mambo ambayo Musa alisema ni maneno ya Mungu yako hapa chini. Then unaanza kuja another level, kile agano jipya imesema. The highest ni yale ambayo si mtu amefafanua, yametoka katika kinywa cha Yesu. So if this, not if, this coming from the mouth of Jesus, ya kwamba tawi lisilozaa anaikata na kuitupa na inachukuliwa na inachomwa moto, then wacha kujidanganya ati Mungu ni wa upendo sana, hata nikiendelea kukaa bila kuzaa yeye atanivumilia, atanibembeleza. Hakuna. Kuna vile ambavyo akiona haizai na naweza kuambia maandiko mengi sana. Yohana akasema hivi ya kwamba shoka imewekwa kando ya mti, akionya watu msipozaa, hata si ati ataenda kutafuta shoka. Unajua mkulima anaweza kuja amekasirika, hii mti haizai, bahati yako sina shoka. Actually nasema shoka imewekwa hapo chini, so hata hakuwa katika business ya kukata, anasema by the way, hata shoka iko hapa, tunaikata saa hii.
Mapema ndio best. Tupande kitu ya maana. Amen. Kama wewe ni mkulima na unajua hivyo, kwani unadhani Mungu akiitwa mkulima hajui hiyo? So kabla uanze kulengalenga ukifikiria hata nikiwa sizai, maisha yangu ya wokovu haina matunda, upande ule mwingine wa sasa hata my witness, vile ninashuhudia wengine, ninafanya hiyo kazi ya Mungu, kwa sababu nimesema matunda inaanza na mimi nizae matunda ya haki. Matunda pia ni nihubirie wengine, ni influence wengine. Matunda, wakati tunaongea juu ya matunda, mti unapozaa matunda inasaidia pia kueneza mbegu hiyo. Na kuna miti inajulikana ya kwamba mahali imemea kama blue gum na some other weeds, inahakikisha hakuna kitu kingine inaweza mea hapo, haitaki competition, inataka kukaa kuexist ikiwa peke yake. Purpose ya Mungu kukuita shamba ni uelewe kuna matunda inangojewa kutoka kwako. Mungu amekulimia tangu January. Disemba ikifika, unastahili kujiuliza, mimi kama shamba ya Mungu, can I justify my continued existence? Kuna kitu Mungu anasema nimevuna, ama anasema hii shamba ni hasara tupu. Kuna kitu Mungu anaona, huyu mtu nimemlimia, huyu mtu nimembariki, zile baraka nimempea, kulingana na Hebrews, ile mvua nimemnyeshea, sasa naona kama mkulima I can get a return. Nimembariki, nimemlinda, nimempea mambo A, B, C, D, sasa na yeye amekaa kulingana na neno langu, ameeneza ufalme wangu katika dunia ama mahali yako. Sasa ninaona kuna miti mingine inakaa kama yeye, kumaanisha ameanza kuzaa. If that is not the case, then there is no justification for your existence. Na hiyo ni maneno ambao ni mazito, lakini Yesu mwenyewe alisema tawi lisipozaa analiondoa. Na Yesu akisema hivyo anamaanisha hivyo. Kuondolewa hapo inamaanisha wakati umekuwa disconnected, of course hata hizo baraka zitaanza kunyauka. Ushawahi jiuliza kwa nini saa zingine mtu anakuambia kuna wakati fulani mimi nilikuwa naona ninabarikiwa na Mungu, mambo yangu ilikuwa inaenda vizuri, then sijui ni nini ilifanyika. Hebu anza kujiuliza, labda kabla ulete shetani hapo, labda Mungu alikukata kwa sababu baada ya kukunyeshea mvua, kukubariki, kukulimia, mambo kama hayo, hajapata matunda yoyote. The more he blesses you, vile anaendelea kukubariki, ndio unazaa kile ambacho hakutarajia. I think, I don't remember the book I was reading the other day. Anaeleza juu ya mambo ya uponyaji, anatumia huo mfano, na anaeleza vile katika mji mmoja wameenda kwa crusade, kwa sasa crusade ziko huko nje kwa wenye dhambi, wakiombea watu. Mtu ambaye anajulikana vizuri sana katika huo mji, kiwete wa miaka mingi, akakuja hapo, rehema za Mungu kwa open air zinafikianga kila mtu, akapona. Baada ya kushuhudia nimepona, hata hakungojea crusade iishe, alikuwa amekimbia akaenda club, akaenda kudance, akiambia watu nimeishi nikitamani kudance vile mna dancing. Of course the next day kwa crusade he was back there as a cripple. Na hata yeye hakuwa anataka kuombewa, ni ile anasema haki, nimejua kwa nini Mungu hata alininyima miguu, kwa sababu ameanza kutambua yenyewe mimi ni bure kabisa. Sorry, mimi hata nikiponywa hakuna faida ninaleta katika ufalme. Can you justify, for instance, the financial blessing upon your life? Can you justify it? Mungu aseme, nimeendelea kukubariki, nimeona hii matunda. Kwa sababu nimekubariki, hiyo baraka imesaidia nyumba yako. Wachana na hata kuanzia na huko mbali, imesaidia kwako. At least watoto wako wanasema Mungu ni mzuri, amebariki dadi na pesa. Ama bado wanasema ati dadi anakuanga na pesa, hata hatuna habari. Si wewe, wewe uko mzuri. Naongea juu ya watu fulani ambao wako karibu kukatwa. I mean, Can you justify? Mungu anaweza angalia hiyo baraka, ile afya amekupea mwaka huu wote, anaweza sema hiyo afya nimefuna hii kutoka kwa huyu mtu, ya kwamba amenitumikia. Hiyo afya njema ametumia hiyo afya njema kuenda kanisani, kutumikia kazi yangu, kusaidia wengine. Hiyo afya njema at least naona inaniletea matunda. Ama ni ile at the end of a season Mungu haoni justification yoyote ya hiyo shamba kuendelea kuwa shamba. Na kama sisi ni wakulima na tunajua hivyo, kumbuka, like the Bible says, the wisdom of God is greater than the wisdom of man. So kama wewe mwanadamu uko na akili ya kujua siwezi lima shamba ya bure, unadhani Mungu hana hiyo akili? Ako nayo. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, anapotumia analogy ya shamba ni kumaanisha shamba lazima ilimwe. And I want to refer you to another parable. Yesu katika ile mfano inaitwa nini? Mfano parable ya mpanzi. Unakumbuka akiongea juu ya mpanzi alienda, zingine zikaanguka kando ya barabara, zingine kwa miiba, zingine kwa mawe, zingine kwa shamba mzuri. Katika hizo mbegu zote, yenye ilimea na ikazaa ni moja peke yake, yenye ilikuwa kwa shamba mzuri. Shamba mzuri ni kumaanisha imelimwa. Saa hizi hata ukienda ununue mbegu ya Kenya Seed ama whichever unadhani hii ndio mzuri kabisa katika soko saa hizi, na ununue fertilizer zote, si huwezi kuja upande pale kwa lami alafu uende nyumbani ukisema mimi nimepanda mbegu ya gunia moja, ngojeni muone mwisho wa mwaka. Like seriously, inamea wapi? Kwa sababu lazima kwanza nini? Hiyo shamba lazima ichimbuliwe. You must create room for that seed. So hata wakati Yesu alikuwa anapeana mfano, alikuwa clear. Mbegu ni neno la Mungu, at least hiyo tunajua, hata Yesu mwenyewe alieleza, na shamba ni nyinyi. Unakumbuka katika hiyo parable, na kama wewe ndio shamba la Mungu, then ni kumaanisha hivyo hivyo vile alipeana huo mfano, zingine kando ya barabara, zingine juu ya mawe, zingine kwa miiba na zingine shamba mzuri. Hiyo description ina describe watu tofauti tofauti katika nyumba ya Mungu. The seed is the word of God, na seed iko sawa for now, lakini sasa mazao inategemea hali ya shamba. Ingine tukitumia sasa mfano wa shamba, ukiruhusu watu ama whatever ikanyange sana shamba, of course unajua hiyo mbegu haitapata mahali pa kuingia. And the problem with many people in the church today, kile kinakula watu wengi kanisani ni shida si mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Shida ni ya kwamba hiyo mbegu haipati mahali pa kuingia, kwa sababu mioyo yao ambao ndio hiyo ambao nasema nyinyi ni shamba la Mungu ni migumu. Wameruhusu si mambo ya dunia ipitie pitie ikikanyanga ikakuwa ngumu, si ugumu wao tu wa moyo, si criticism yao ile tu ya kwamba wao ni wale tunasemanga they are suspicious of everything, kila kitu anashuku. So moyo wake umefungana, hauwezi ruhusu mbegu ya neno la Bwana. And by the way, kazi nyingi ya shetani ambao wanafanya, kwa sababu yeye hawezi kuondoa hiyo shamba, sio mwenye shamba, so hawezi ondoa, si mwenye mbegu. So kile anaweza fanya meja ni kuhakikisha hiyo shamba, hata mwenye mbegu akikuja, hiyo mbegu haina chance. Ndio maana kazi ya shetani ni kuhakikisha mioyo ya watu imekuwa migumu, na anatumia mbinu zozote kuhakikisha imekanyangwa hivi mpaka ni kama imepigwa na compressor. Hata ukijaribu namna gani, hakuna mbegu itamea pale. In as much as mbegu ni mzuri, haiwezi mea kwa sababu the ground is hard. Wakati unaona mambo yakifurugika katika kanisa, katika ufalme wa Mungu, lengo lile kubwa ni kuhakikisha mioyo ya watu imekuwa migumu. We can't avoid what is happening currently in our nation. Unajua leo kuna mtu ametumia kisingizio cha Shakahola kusema, mi hata siendi kanisa. Kile hajui ni ya kwamba mbegu bado inaendelea kuachiliwa, mvua bado inaendelea kuachiliwa, lakini moyo wake umekuwa kama hii tile. Hata ukinyesha mvua ya mafuriko kwa hii tile, hakuna vile mbegu itamea hapa. The problem, naanza kusema siku hizi hata nguvu za Mungu haziko. Nguvu za Mungu hazijawahi isha, ziko bado zinaendelea kufanyia watu kazi. I mean, God is still working miracles. Kazi ya Mungu, wakati unasema pande hii kuna kiangazi, and that is the nature of the world, unakutanga pande ile ingine kuna mafuriko, si ndio? Wakati unasema pande hii hatukuvuna kitu, pande ile ingine unasikianga watu walifanya nini? Walivuna. Wachana na hii sasa, hii differently. Hata katika eneo moja, wakati mkulima mmoja anasema mwaka huu nilipata hasara, jirani yake anaendelea kuzihesabu, akimuuliza hasara ya ngapi? Yeye anahesabu zake kwa sababu yeye alipata mafuno, right? Shida si mvua in many cases, shida si mbegu, walinunua mbegu the same place, lakini ilikuwa status ya shamba yake. One of the things that really touched my heart, we went to a certain place called Sanga. Inaitwa Sanga, hiyo town inaitwa Sanga, Pakistan. Tukaambiwa hao wapendwa wamerequest, na niliona pia kwa hiyo eneo wengine nasahau, kwa sababu kuna mahali mbili tuliambiwa tuombe maombi mpaka tukatoka hapo tukiulizana maswali ya kwamba tunaenda tunaambiwa hapa kuna wazazi wamerequest ya kwamba nyinyi muombee watoto wao kwa sababu waliwatoa walipozaliwa, ile ya Samuel ya kwamba mimi nimetoa huyu mtoto wangu akuwe pastor. Mpaka tukasema sasa huku kwetu Kenya mpaka Mufea anafunga seminary, hana candidates wa kuwa priest. Saa hizi tuliombea watoto 15, or rather wazazi 15. Mwingine ametoa wawili, wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Sasa baadaye tunawauliza, wanasema huko kwao it is a big deal mzazi kuamka aseme mimi, of course umeisikia pande hii ingine, nimezaa mujahidini, huyu wangu nimempeana aende akalipue watu, and that's why wanajilipua, kwa sababu ni kitu ilianza kulimiwa mapema. So hiyo shamba iko ready. Saa ile itapandwa kabegu kidogo hivi ya radicalization, atawalipua kama kitu ingine. Sasa Wakristo hapo wametoa watoto, anakuambia mimi nimetoa huyu, nimetoa kuwe mwimbaji, huyu nimetoa kuwe pastor. Unaomba hata ukiwaombea unaambia Mungu, si kitu ianze kurudi kwetu Kenya, kwa sababu hii miaka yote nimehubiri hapa bado sijaona mtu ameniletea mtoto hata wangu sijatoa mmoja akuwe pastor. No, let's be honest. Mimi sijatoa mtoto yangu yeyote nikasema Mungu huyu nimemtoa akuwe nini? Akuwe pastor. Sijatoa. Lakini sasa wale bado wanatoa. What I want you to see is, hata ukiona ati kidhani ati upande huu tumekuwa wagumu, bado kuna mahali mchanga ni soft sana. Sasa hata kama wewe ni Mungu na unasema ninatafuta pastor, sasa kabla utafute kichwa ngumu iko kwa baa, huyu mwenye amepeanwa tayari, si uanze na huyo? Kwa sababu tayari amefanya nini? Amepeanwa na mama yake na akaletewa wahubiri kutoka Afrika wakamwombea kumkubali. I mean, walikuwa wanasema tupokee hawa watoto. Sasa wacha kuwaweka wakfu vile tunawekanga wako wakfu, tuwapokee vile Samueli alipeana. Ni vile tu sasa hawachwi kanisani, lakini tayari anapeanwa akuwe nini? Akuwe mtumishi wa Mungu. Shamba lazima ifanyiwe kazi. Actually, kina Laboso ziwako hapa. Investment ya kwanza kubwa ya ukulima si ni kuchimbua. I mean, tinga tinga za hizi hazipatikani. Kwa nini?
Ziko kazi zikifanya nini? Zikichimbua. Kama uelewi mambo ya ukulima, alafu unakuta mtu na tingatinga inashinda hapo ikikimbia kwa shamba ikilima, we unaweza dhani huyu mtu hapendi hii shamba yake, si ilikuwa mzuri, hii mchanga ilikuwa imetulia. Sasa unaibandilisha bandilisha, unailima, lakini anajua ili mbegu iingie, kazi ya kwanza si mbegu, kazi ya kwanza ni inaitwa ground breaking, ni kuchimbua ili mbegu ipate nafasi. Can I tell you this? Samueli, the boy Samuel, katika 1 Samuel 3, maandiko anasema alitumikia Mungu chini ya Eli. That is 1 Samuel 3:1. Eli alikuwa na watoto wake yeye mwenyewe. Zamani zile, wacha Samuel ambaye ameletwa kuhani, watoto wake wote walikuwa automatically ni makuhani. So watoto wa Eli wote walizaliwa wakiwa makuhani, si kufanyika walifanyika makuhani, walizaliwa wakiwa makuhani. Samuel hakuzaliwa akiwa kuhani, ni kuletwa, aliletwa ili akuwe kuhani. Lakini ukiangalia mstari wa kwanza wa Samuel 3 unasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Zingine zinasema chini ya Eli. Another one says under the supervision of Eli. The same Eli ndio ana supervise watoto wake yeye mwenyewe. Outcome ya hao watu ni tofauti sana. Mungu alifika mahali akasema watoto wa Eli wote nitawaangamiza. Lakini Samuel chini ya the same same pastor, he became one of the greatest judges, prophets, priests, whatever you want to call, of Israel. Tofauti ilikuwa wapi? Unataka kusema mahubiri ya Eli ilikuwa na shida? Hapana. Kwa sababu kwani Samuel alikuwa anahubiriwa kando? Unataka kuniambia Samuel alikuwa anahubiri mambo mabaya, alafu anaenda anaambia Samuel, wewe achana na hiyo nilikuwa nahubiri. Sasa hivi ndivyo ya kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Si ilikuwa inahubiriwa mahali moja? Lakini kuna vijana hapo walisikia, walipata hiyo mbegu, lakini hakuna mahali pa kuingia. Wao wanasikia baba yao anaongea, ile tunasemanga inaingilia hapa, inatokea pande hii ingine, kwa sababu hata mbegu ukimwaga hapa ina mzizi itaingia wapi? Before you speak about the word of God which is the seed, kabla uongee juu ya wenye wanakuja kupanda, ambao Paul hapo juu alisema sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Paul, mahali tulisoma alianza na kuongea juu ya yeye Paul mtume, sisi ni wafanyakazi pamoja na Kristo, meaning ni sisi tunaleta hiyo mbegu nini nini, upande wa mbegu na kazi ni yetu, lakini nyinyi ndio shamba. So kabla uongee juu ya the quality of the seed, the motivation of the one planting, let's talk about the softness of the earth. Kama hiyo shamba hijalimwa, then mkulima anafanya kazi ya bure, ama si mkulima, mpanzi anafanya kazi ya bure. Kabla tuanze kusema neno la Mungu halina nguvu siku hizi, jiulize litapata nguvu wapi? Litaweza kumea wapi kama mioyo yetu ni migumu? Yesu aliongea juu ya hardness of heart. Akaongea mambo mengi mpaka anasema haya ndiyo mambo huwa yanachafua mioyo. Mojawapo hata akasema foolishness. Aliongea mambo mengi. These things come from the heart and they defile a man. Murders, lies, adultery. Pale mwisho akamalizia na foolishness. Yaani kuna ujinga ingine tu itafanya moyo ukuwe mgumu. Ile ujinga ya utaki kukubali kile ambacho Mungu amesema. Na hayo ndiyo mambo yanafanya neno la Mungu lisimee. Ikuwe ile mbegu ambayo ilianguka kando ya barabara, ilianguka kwa mawe, ilianguka ndani ya miiba. Of course, purpose moja ya kulima ni kuondoa kwekwe. Purpose moja ya kuingiza hata machinery kwa shamba ni kuhakikisha Kile kinazuia ile layer ngumu hapa juu imeondoka. Hiyo layer hata si dhambi in the first place, ni ya kwamba hiyo mchanga tu generally itakuwa ngumu. And that's why once in a while unastahili kujiombea moyo wako uache kuwa mgumu. Wacha kushinda ukisema mimi sijatenda dhambi. Kwekwe, tukiangalia hiyo analogy, kwekwe, yes, unaweza sema kwekwe ni mambo ya dhambi, lakini ugumu wa mchanga hata wakati haina kwekwe, si mchanga inakuanga ngumu tu. Yes. Bila kwekwe unaona shamba ni safi kabisa, lakini ni ngumu, haingii, hata mvua haingii, mbegu haiwezi ingia kwa sababu imekuwa ngumu. That's why once in a while unastahili tu kuchukua nafasi, unajiombea ili udeal na kitu tunaita moyo mgumu. Kile kilifanya watoto wa Eli wasibarikiwe na neno ya baba yao, ili hali Samuel anaisikia, inambadilisha, ameanza kuwa nabii. The same preacher, the same word, lakini matokeo ni tofauti sana. Shida huwezi sema ni mhubiri. Sometimes tunalaumu Eli sana, lakini yes, unaweza sema kuna mahali maandiko anasema baba yake aliposikia mambo yale wanafanya hakuwazuia. Lakini of course hata sisi tunajua there is as much even a father can do. Umeona baba ya huyu jamaa wa nini? Amesema huyo kijana yangu mumufunge maisha. Unadhani si baba? Ni baba, lakini anaona sasa mahali imefika, hata mimi nimefanya yangu, sasa hiyo ingine mimi nimejiondoa hapo. Kabla useme neno la Mungu alikusaidie. Neno ni mbegu, inaingia wapi? Moyo wako uko namna gani? Ni mgumu, uko na kwekwe, ama hata kama hiyo maandiko yanasema kando ya barabara, unaongea juu ya mahali hakuna fence. Kwa nini watu wanawekanga mashamba fence? Tuongee, fence ni ya nini? Of course najua ya kwanza ni boundary, ili tujue yako imefika hapo na yangu imefika hapa. Fence ni demarcation, lakini the main reason actually ni ya kwamba unazuia kile umepanda hapo wanyama wasiingie, kwa sababu unaelewa the end product ni mazao, lakini kuna factors nyingi. Wakati tunaongea juu ya mazao, huwezi sema as long as niko na shamba, niko na mbegu, niko assured nitapata mazao. Hapana, kuna factors mingi, mojawapo ikiwa hii shamba ililimwa namna gani, hii shamba iko na fence, kile kimepandwa hapo kimelindwa namna gani, kimelimiwa namna gani, fertilizer, mambo kama hayo mengi. There are many factors about that determine the amount of harvest. Na ndio maana hata katika ile mbegu ilianguka mahali pazuri, hata Yesu mwenyewe si alisema ingine ilizaa mara 30, ingine 70, ingine 100. Ignore zile zote ambazo hazikumea, hizi za kando ya barabara, kwa mawe, kwa kwekwe, ignore hizo, angalia zenye zilizaa, uniulize kama ujiulize hivi, kama mbegu ilikuwa the same, kwa nini hii ilizaa 30 fold? Kwa nini ingine ilizaa 70? Kwa nini ingine ilizaa mara 100? It is no longer about the seed. It is about, tuseme generally, kazi ambao sasa ama the other factors. Hiyo shamba ilikuwa imelimwa namna gani? Labda hii ya 30 ilizaa hivyo kwa sababu alipanda eka 10, yes, lakini haina fence, ng'ombe wakaingia wakakula half of it, ndio maana inazaa 30. Maybe kwa sababu Yesu hakukuambia kwa nini mbegu ni moja, mchanga ni mzuri, ama at least in good soil, lakini the yield hazitoshani. Ni kwa sababu kuna other factors. Mojawapo ikiwa hiyo nasema shamba lazima ifanyiwe kazi hiyo ya kuchimbua. The third factor ni hiyo ya kwamba the seed, the quality of the seed planted there. Hiyo sitaongea sana kwa sababu seed, Yesu alisema akiongea juu ya mfano akasema mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ambao Yesu alikuwa katika mfano wa mpanzi haikukuwa na different qualities. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Of course, in our context ni ile kuanza kusema ni kweli tunakubali zingine ambao zinapandwa, moyo unaweza kuwa umelimwa vizuri, shamba inaweza kuwa imetayarishwa vizuri, lakini mbegu ilipandwa ile ambao haistahili. And that's why even when we, na nitatumia hii sana kwa sababu hii tunaielewa. One of the things we know hapa kwetu Rift Valley na mambo ya ukulima ni ya kwamba kama ni mwaka gani watu waliuziwa mbegu funny, sikumbuki ni mwaka gani, kwa sababu mimi niliponea, nilikuwa na mbegu ya last year, nilikuwa nimepanda nikabakisha, nikapanda hiyo, although wanasemanga ikikaa sana usipande, lakini all things work together for my good. Sasa mimi nikawa na mbegu quality ambayo ilikuwa imebaki. Wale walinunua at least hardware za Rongai, si zile mbegu walipata, whatever, wherever they got it, ilikuwa mbegu fake. Wacha watu wapate hasara. Mahindi haizai, zinakaa funny funny. Mtu amefanya kazi yake, amelimia, ameweka fertilizer, haizai. Kwa sababu sasa shida ilikuwa the quality of the seed. Na hata saa hizi among the many regulations unasikia zikiwekwa ni kuhakikisha mkulima anapata quality seed. Kwa nini? All your effort will be nullified if you get the wrong seed. Tunaelewa hivi? Niliuziwa nini? Zinaitwa nini? Popo. Lakini unajua sasa popo ikiwa changa ujuangi. Sasa huyo mtu akaniambia kwa sababu hatukuangi sure sana, tunauzianga mtu at least mbili. That way utajua uko na ya kike na ya kiume. Sasa nilipopanda moja ikakauka. Sasa yenye ilibaki saa hizi naona imeanza kutoa maua. Nikiangalia hiyo maua sioni nikisaidika. Because after all my effort, hiyo ni ile ndume. So ni ile imetoa vitu zimefika mpaka huku kwa mchanga. Unajua hii ni maua tu hapa kwa shamba. Sitarajii itakula papai yoyote hapa. So in spite of all my efforts, the seed was wrong. And that is where a small number, and I'll put it at a small number, of believers are. Ya kwamba wao, moyo wao uko open, wako genuinely in search of God, wako tayari, wamelimia, wako thirsty for the word, lakini then waliangukia watu ambao wako na fake seed, wakapandiwa kile ambacho si mbegu ile mzuri. So wakati hawaoni matunda, shida si mioyo yao, shida ni ya kwamba mbegu ilikuwa the wrong one. Na ninasema ndio the minority kwa sababu by and large kile ambacho ama watumishi wengi wa Mungu kile wanatoa ni mbegu ile ambao Yesu alisema mbegu ni neno la Mungu. The majority, mahali Paul alianza, sisi ni wafanyakazi pamoja na Kristo. Many of them are in that category. They are co-workers together with Christ. They bear the right seed. But still there are a number who are not co-workers together with Christ, so they end up planting the wrong seed. The heart is okay, but it got the wrong seed. Wakati unasikia mtu aliambiwa afunge mpaka akufe, moyo wake ulikuwa tayari, si aliitikia? Yes, ukiona mtu anaacha chakula, moyo wake ulikuwa umelimwa. Kwanza ni kama ilikuwa imelimwa na tractor kubwa kidogo, ili mpaka mbegu inaenda mpaka chini kabisa. But then mbegu haikukuwa ile mzuri, na hiyo mbegu ilimea. Unajua ubaya wa mbegu, hata kama ni ile mbaya bado itamea. Mbegu ni mbegu, itamea na itazaa. Na sasa kama sio ile matunda ulikuwa unataka, too bad, lakini kuzaa itazaa. Ni vile itazaa the wrong thing. Utakuta sasa wewe ulikuwa unataka izae hivi, lakini imezaa kitu kingine. That the only thing in this case is, now that umefanyia kazi moyo wako, then pia uko na hiyo responsibility ya kuhakikisha umepata mbegu ile ambayo ni the right seed. Hiyo si hatutaki kuenda mbali. Wewe ni shamba ya Mungu. Mungu ako na stake juu ya maisha yako. Wewe pia you are a stakeholder katika hiyo maisha. So hata wewe uko na jukumu ya kuhakikisha hutapandwa the wrong seed. Kile kinapandwa kwako ni ile mbegu ambao itazaa kile ambacho Mungu anataka na kile ambacho hata wewe mwenyewe utataka. Because before we put it out like ni Mungu peke yake anataka, hata mimi nataka, mimi ni shamba ya Mungu, hata mimi nataka nizae kitu kizuri, ili hata next year Mungu akuwe na motivation ya kunilimia zaidi na kuniweka fertilizer zaidi na kuninyeshia mvua, kwa sababu ameona hii shamba ni mzuri. In any case, kama atanitupa ni kumaanisha sasa hata mimi mwenyewe sinufaiki, kwa sababu sasa benefit ya kulimiwa, kuwekewa fence, nini nini, sitawekewa. By the way, ukienda Isaia, hiyo ndio complaint ya Mungu. Anasema kujeni muamue katikati yangu mimi na shamba langu la mzabibu. Anasema niliilima, nikaiwekea fence, nikatengeneza watch tower, iko na askari wa kuchunga waovu wasiingie, lakini haizai. So Mungu anauliza, mnataka nifanyie nini? Hata watu wanamwambia hiyo ni rahisi, kwanza bomoa hiyo ukuta, meaning take away the protection. Sasa wakati unaanza kuona shetani anakushambulia left, right, center, ukirudi kwa Isaia unastahili kujiuliza, could it be Mungu alingojea nizae akaona sizai akabomoa ukuta, na sasa ndio ninaona kutoa kila pande wanyama wa mwitu, mapepo ya kila aina yanakusanyika, yanapita. Ni kama wako na freeway ndani ya maisha yangu. Maybe it's because I cannot justify the protection. I cannot justify the perimeter wall. Unanielewa eh? Yes. That's why nasema hivi ili ujue uko na stake ya kuhakikisha then, kwa sababu moyo wangu umelimwa, ile mbegu inapandwa hapo ni mbegu ile ambao ni sawa. Sijapandwa kitu ambacho hakizai kile ambacho Mungu anatarajia. Sijapandwa magugu, sijapandwa mbegu ambao inafanana na ile ya ukweli, lakini haizai kile ambacho Mungu alitarajia. Because even when we talk about fake seed, haswa kama za mahindi, si bado mwanzo mwanzo itakuwa na majani, itatoa tu kama mahindi. I mean it, itakuwa mahindi, itamea kama mahindi, lakini wakati wa kuzaa ndio utaanza kuona ingine inazaa kidogo sana, utakuta ingine hata haizai in the first place. That's when unaanza kukuta this was the wrong seed. Hii shida sio shamba, shida si fertilizer, shida si mambo ingine yote. It was the wrong seed. And that is the case with a few believers, ya kwamba while they are genuine, shida ni mbegu. Na kabla useme basi shida ni duka, hapana, wewe you are a stakeholder in your life. So uko na jukumu ya kuhakikisha hautapandwa mbegu ambao sio mbegu ile certified seed ya Mungu. Na hata kabla uende mbali, si wewe uko na neno la Mungu, I mean uko na Biblia yako. So hata kabla useme ni store, you have your own store. Kabla hata uhubiriwe na mtu, si hata wewe uko na Biblia. Si upande ndani yako neno la Mungu. And by the way, before I lose this thought, one of the secrets ya mbegu ni ya kwamba as long as ilipandwa kwa mchanga mzuri na ikafunikwa hapo na ikapata the right conditions, depending ni mbegu ya aina gani, finally finally itakuja kuzaa. Bwana asifiwe sana. Kuna mbegu of course saa hizi kama kwetu Rongai, in the next, is it one month, tutakuwa tumekula maharagwe. Sisi tuko mbele, but do we say tutakuwa tumekula maharagwe.
Sababu kwetu ni joto, so maharagwe inatokeanga haraka sana. Lakini mahindi tutakula next month? Hapana. Haya, wacha mahindi, sababu tunapanda vitu mingi kwa shamba. Kuna vitu tu ulipanda at the same time. Kuna ile unajua hii next month nitakuwa nimekula. Hii ni mahindi. Nikiipea miezi 3 kama zile za upande wa kwetu Katumani, nikiipea miezi 3 nitakuwa nimekula. Lakini wale wamepanda hybrid maize tu, wanajua sasa hii mambo nimesahau, mambo ya harvest tutaongea hapa. Mnavunanga December ya, kwa sababu sasa naonanga harvest ya Rongai tunafanyanga September, kwa sababu by August hakuna shamba itakuwa na mahindi, tutakuwa tulitoa kitambo. Lakini hapa kwenu bado mtakuwa mnangojea kuchoma, na yetu tulikula ugali. But the point is, seed, as long as ilipandwa kwa mchanga, it doesn't matter how long it takes, iko siku itakuletea mavuno. So rest assured, neno lolote la Mungu ulikubali ikaingia vizuri kwa moyo wako. Unaweza kosa kuona matunda leo ama mwaka huu, lakini unaweza kaa ukiwa assured, iko siku hii kitu itanizalia matunda. Bwana asifiwe sana. And that is a guarantee. Hiyo ni ile ikirudi kwa lugha ya mambo ya ukulima, hiyo ni ile wakulima wanaendanga kwa bank. Kanaita kwa nini hao kakitu? Anaenda anapewa loan guarantee ikiwa wamekuja wakaangalia shamba wakaona huyu mzee hatakosa gunia 100, so tunaweza kumpea pesa. Why are they so confident? Already they can see mambo vile inaendelea, tuko sure kuna kitu itatoka hapa. Kabla uanze kukufa moyo haraka, I want to assure you of this one thing. If your heart is right and you received the seed, the right word of God, one day it must yield a harvest for you. Bwana asifiwe sana. Hiyo unaweza rest assured. Kuna mimea ya aina tofauti. Ukipanda mwembe hautarajii maembe in 2 weeks, lakini unakaa ukijua iko siku nitakula maembe. Wale wanapenda coconut, I hear it takes a bit of time. Lakini huyo mtu akipanda, yeye anakaa akijua hata kama saa hii niko na njaa, mwaka ujao niko na njaa, anakaa akijua kuanzia mwaka labda wa 5 ama sijui inakaa miaka ngapi, nitakuwa ninahesabu mazao. Ako sure ya kwamba ikifika wakati fulani atakuwa assured na constant supply ya coconuts. Kwa nini? Kuna mbegu ilipandwa in the right place na ilikuwa mbegu ile sawa. So hata saa hizi kabla useme mimi sijaona vile hii neno la Mungu imenisaidia, wewe si utulie tulie. Hakuna mtu anapandanga alafu anaenda kesho anaifukua. Ndio umepanda alafu kesho unarudi hapo unafukua yote uangalie kama bado iko. Hapana. Si unapanda na unasahau. Yes. And by the way, that's how now even reading the word of God works. I keep on telling people, there is an example my pastor told me nilipookoka. Haijawahi nitoka na imenisaidia. It seemed very simple, but it really stuck in my mind. Ya kwamba neno la Mungu ni kama chakula ambao tunakula. Hakuna mtu in his right mind amekula asubuhi, umekunywa chai, ukakula mkate ama whatever ulikula, alafu ukaanza kukaa hapo uone imefika wapi. Sasa wacha nione mkate ndio hiyo imefika hapo. Hapana, ndio hii hapa hivi. Alafu unakaa kaa, naona ndio hii imeanza kutoa makucha. Hapana, wewe ulikula na ukaenda zako. But out of that one meal itatoa damu nyekundu, si ndio? Meno nyeupe, nywele nyeusi, ngozi ya rangi yako. Lakini ni meal moja tu, si ndio? Hakuna mtu seriously anakaa chini kuanalyze hii chakula ninakula ni gani itakuwa nywele. Hakuna, wewe ulikula na ukaenda zako. Lakini sasa inapofika ni Mbegu ambao ni neno la Mungu, unataka kushinda hapo ukianalyze. Niambie, pastor, hii kushinda nikisoma imenisaidia aje? Wacha nikuambie, si lazima ujue, lakini somehow it is working. Matunda unaweza kosa kuiona. Some of the things that I enjoy today, naanzanga kukumbuka hii ni mbegu ya miaka mingi. For instance, when I got born again, for whatever reason, at that time sikujua, well, partly ilikuwa ni kuboeka na sikuwa na company, niliokoka, kanisa haikuwa na vijana. The nearest person alikuwa pastor na alikuwa double my age. So nikiboeka ni yeye tu naweza enda kukaa na yeye. Sasa tunaenda tunakaa kaa na yeye, ni mzee, ako na watoto, ako very busy. So narudi kwangu kwa kanyumba yangu. Na kwa sasa kulikuwa na kejeli mingi kwetu kwa sababu nimeokoka. Nikienda nyumbani wanaanza kumake fun. Bwana asifiwe ndugu. Sasa inabidi sitaki kubishana wao. I mean, nataka kuzaa matunda hiyo ya upole. So naenda najifungia kwa nyumba yangu. The only thing I can do ni kufanya nini? Ni kusoma Biblia. So I managed to go through my ile Biblia nilikuwa nimenunuliwa ya high school, RSV. Ile ya green inakuanga na kamsalaba tu vitu hivi. I've never forgotten that Bible because that was my first Bible ambayo iko na jina yangu. I read it cover to cover within a very short time. Cover to cover. Bila kuruka mpaka naangalia hizo maps. Sasa nimeboeka, hakuna kitu ingine. Na nikarudia tena. But today, every time I stand to preach, nakuta naweza kumbuka there is a place the Bible says this. There is a place the Bible says this. Ndio nakumbukanga, by the way, siku hiyo nilikuwa nasoma hiyo Biblia hivyo, sikuwa najua itakuja kuzaa kitu, lakini leo I can confidently say I am seeing the fruit ya vile niliendelea tu kupanda hiyo neno ndani yangu, ndani yangu. I mean, sometimes one of the things I sometimes find myself asking people, hakuna wiki itaisha kabla nipigiwe ama nipate text kutoka hata kwa mhubiri. Ninatafuta scripture inasemanga hivi. Mpaka unataka kumuuliza, na si hata uko na komp, si utafute tu aniambie hata kwa komp nimeshindwa vile nitatafuta. Hata bila kuangalia komp namwambia hebu anza kuangalia in this book. Ama namwambia search this particular word. Sasa ndio naanza kujua tofauti yangu na yeye ni ya kwamba labda yeye ameokoka juzi na mchanga yake haikuwa imepandwa chochote, so ile anapanda saa hizi ataivuna 2047, yangu tayari nimevuna. So kabla uniambie ati hii kusoma Biblia sioni vile inanisaidia, let me tell you, the fruit of that seed will one day come to pass. Itazaa, lazima itazaa. Bwana asifiwe sana. The third thing nimekuambia, si third or fourth, tumeongea mambo ya mbegu sasa. Let me go back there so that I show you something. Turudi katika Wakorintho moja, Wakorintho wa kwanza 3. The fourth thing nataka uone kwa ujumla tu, kwa sababu sasa nataka kuzilinganisha, kuziunganisha zote, ni zile kwa Kiingereza tunaita inputs. Now, shamba imelimwa, mbegu ni ile safi. Hakuna mtu in his right mind anatarajia sasa tumemalizana. Ama hivyo ndivyo tunafanyanga. Unaenda unalima, unapanda na unaambia see you during harvest. Tuonane siku ya mavuno. Hapana, bado unakuta kuna kazi ingine sasa ile tunaita inputs, kuna fertilizer. Kwa nini unataka maximum yield kutoka hapo? Kuna kulimia, kuna kudeal na pests, kuna wadudu watakuja, unataka kuhakikisha umewaondoa. Kama kuna issues na mara weather nini nini, ukiweza hata unaongezea maji, waje ile ya mvua unaongezea maji. Can I tell you this? Wakati sisi zote tuko na mioyo imelimwa vizuri, tumepokea neno mzuri ambao ni mbegu, alafu unaona tunazaa tofauti. Sasa unaanza kujiuliza mambo mengine ambao sasa ni zile tunaita sasa the extras ya farming, ya kwamba hapa kuna mkulima alienda to another expense, akaona wacha niongeze fertilizer kidogo. Siangesema bado mchanga, I mean mchanga iko, mbegu nilipanda mbegu mzuri, we jipange. Hapana, anajua wacha niongezee fertilizer, niipee a better chance. Wale ambao wanaweza, hata akiona kuna kajua kidogo anaongeza irrigation. At the end of the day anatafuta increased yield. One of the challenges, good challenges that we are learning, we are getting from Pakistan is the fact ya kwamba I'm sure kwa nyumba yako unakula Pakistan rice. Unga ingine ya ngano unakula imetoka Pakistan, and yet Pakistan inapatanga mvua 3 months in a year. I mean, as in January to December, watapata mvua October, November, part of September, October ndio the main, na part of November. Na inakuanga mvua ya mafuriko. After that ni kiangazi. Lakini uko na mchele imetoka Pakistan, uko na ngano imetoka Pakistan, uko hata na matunda imetoka Pakistan. Cotton ambao tunapata nguo za cotton imepandwa Pakistan. And you mpaka tunajiuliza why can't Kenya? I mean, hao watu wako na mito ine tu. Kile waliachiwa na mzungu alikuja, they were under British, they are part of the Commonwealth. Alichimba canals hivi aka interconnect hiyo mito, so hiyo nchi yote iko na canal kubwa kuliko mto Ndarugu. I mean, unaambiwa hii si mto, na saa hiyo iko na kidaraja cha 500 meters kutoka hapo mpaka kwa highway daraja, na si mto, ni canal zilichimbwa zikaunganishwa unganishwa hivi, na zingine wakaenda wakichimba borehole. At the end of the day they make sure unakuta mtu analima kaeka kamoja anaweza kujisustain because he get maximum yield. Sasa shida hata si mbegu, because ile mchele inatoka hapa, there is inaitwa nini hii ya Mwea? That unaona inaitwa aromatic, that pishori aromatic rice can only grow there. Hiyo harufu for whatever reason inatoka kwa hiyo mchanga. Lakini hatuiwezi kuimport. Why? Hata hatutoi enough ya kutulisha sisi. Kabla tuanze kusema tupelekee wengine, hatujatoa enough yetu kama Wakenya. Bado tunatoa mchele Pakistan, tunatoa mchele inaitwa nini hapa Uganda? Ni kibimbi. Wakati nilikuwa na ubiringi Uganda, nilikuwa napitianga hapo, tunanunua mchele tunakuja nayo karibu Jinja. Inaitwa kibimbi ama inaitwa nini? Kile nataka uone ni hii. Neno la Mungu is the seed. It is okay. Mchanga, moyo wako, it is okay. Kuna kazi ingine extra unaweza fanyia upate maximum yield. Let me break it down ili usitoke hapo ukisema tu kuna kazi ya kufanya. Kwa nini tunaombanga na kufunga? Kufunga ile healthy, wache ile ingine. Najua sasa shida saa hizi anytime ukitaja kufunga lazima uclarify. Kwa nini tunaombanga in the first place? Si nishasikia neno na moyo wangu uko sawa, si nitulie tu? Hapana, ninaendelea kuomba. Hiyo kuomba ndio inaendelea kuhakikisha adui ambaye angekuja kuharibu hiyo neno amekaa mbali. Inafika mahali naongeza kufunga, naendelea kulimia limia ile neno ambayo ilipandwa pale, naendelea kuimwagia fertilizer, naendelea kuimwagia maji to get maximum yield kutoka kwa hiyo hiyo neno. And that's why unaweza kuta watu, wacha hata sasa in a whole nation, in one church, wanahubiriangwa the same thing under the same environment, lakini matunda maishani mwao hayafanani. Hiyo sasa inaanza kutegemea hiyo shamba. Nyinyi ni shamba la Mungu. Hiyo ni starting point. Mbegu ni moja, lakini kwa nini inazaa ingine 30, ingine 70, Ingine mara 100. Sasa ni kazi ambao ni input, ama niseme ile lugha tunaelewa, ni effort ya huyo mtu sasa, ni effort ya hiyo shamba. What effort, extra effort rather, have you added to gain maximum harvest? Ama yako ni ile tu itapata minimum ya kwamba hata ukirusha mahindi tu mahali, as long as hiyo shamba ilikuwa soft ikaingia chini na ikamea, itakuwa tu ikikuliwa na wadudu nini nini nini, na ukute hata imezaa, lakini ukitoa hiyo maganda ni ile unakuta tu mahindi tutatu hivi, hii ingine yote ni mshakwe tupu, na ingine ikuliwe na ile kinaitwa ni kitu cheusi kinakaanga kama baki. Unakuta sasa ukifungua hivi badala ya mahindi inatoa kimoshi kingine, lakini ukiwa mbali ulikuwa unaona ikikaa kama imezaa. Ni effort. Kuna wadudu waliingia, hawakuondolewa, hiyo shamba ikuwekwa fertilizer. If in the natural we go to that expense. By the way, let me just paint this. Kilo moja ya mbegu ni ngapi? Ya mahindi? Ama mfuko moja ya mbegu ya mahindi? 10? Eh? 2 kg. Hapana, nataka mfuko kwa sababu hiyo analogy haitaingia na kilo. Hiyo kama mfuko ya mbegu kanakuwa kilo ngapi? 25 ni ngapi? Hiyo ni mahindi. Haya. 25 kg ya fertilizer ni ngapi? 3000. Hiyo ni ile iko na subsidy. Nataka usikie hiyo mahesabu. Mbegu ni 5000. Fertilizer ni 3500. Equivalent amount. Shamba, haya, tufanye hii hesabu. Hiyo mfuko moja ya fertilizer inatumiwa shamba kiasi gani? 1 acre. Hiyo mbegu ya 25 inapandwa shamba kiasi gani? Ama 1 acre ya shamba inastahili kupandwa mbegu kiasi gani? 10 kg. 10 kg ni pesa ngapi? I hope you get the picture ya kwamba mbegu ni cheaper kuliko nini? Kuliko fertilizer. Kwa sababu kama mbegu ya 10 kg ndio inajaa 1 acre, alafu fertilizer umesema fertilizer ya kiasi. How much fertilizer do I need for 1 acre? 50 kg. How much is that? Ni expensive kuliko mbegu. Hata hatujafika kwa dawa, nilikuwa nataka tuende tu polepole. Tuende tu kwa fertilizer peke yake. Na hiyo ni ile ya kupanda. Bado hatujaweka CAN, hatujapiga dawa, hatujapiga vitu zingine. I want you to look at it this way. Bei ya mbegu, hatuanze hivi. Bei ya kukodisha shamba, bei ya kulima shamba, bei ya fertilizer, bei ya herbicide na hizo vitu zingine, utakuta ni more expensive kuliko bei ya nini? Ya mbegu. Is that right? So ile expense nyingi ya mkulima si ya mbegu, ni hiyo kazi ingine. Lakini kile anatafuta ni nini? Ni harvest. Lakini sasa kwa watu wengi macho yao yako kwa mbegu, which is the word of God. But even in the natural, it is the cheapest. Because you just need to read the word, you just need to listen to the word, you just need... Si saa hizi unapata mbegu tu, hata free tu. Lakini kazi sasa ni hiyo mambo yote nimekuambia, uilimie, uiwekee fertilizer, uhakikishe itakuliwa na mdudu kabla hata ufike kwa ile gate, because wengine hata kabla ufike pale hata utakuwa umekumbuka chochote, ishaenda, ishakuliwa na ndege, because hata hukuwa keen kuifunika, The more I was preaching, the more ulikuwa unafikiria ugali inapoa nini nini. Sasa unakuta hata ifunikiki. At the end of the day, I want you to see much of the work ya mkulima, it is not just about the seed. Kuna vitu zingine hapo kando ambao zinakukost zaidi na hata gharama yake na time na everything inakula nyingi kuliko ile tu hali ya kupanda tu peke yake. That's why nakuambia hii mambo ingine unaona tukifanya sasa, kuishi maisha mazuri for instance, hiyo ni kuhakikisha hakuna kwekwe. There is no point umesikia neno la Bwana ukaikubali ndani yako, hata ukaifanya. Mungu aliposema fanya hivi ukafanya, aliposema saidia maskini ukasaidia, lakini after that unaishi maisha ambao ni kwekwe tupu. Whatever it is that was planted, you are giving it no chance ya kuzaa. And that is where the life of many people is. Ya kwamba the seed is okay, their heart originally, moyo wao ulikuwa sawa, umelimiwa vizuri, lakini sasa inputs hizo zingine hakuna. Maisha yake ni contrary. I mean, amesikia neno la Mungu, lakini Monday to Sunday anaishi maisha imejaa wadudu wa kila aina. Umehubiriwa Sunday, umeishi katikati ya unasikiliza the wrong things, unaona the wrong things, whatever you are watching throughout the week, hata isaidii chochote, badala hata ya kusaidia kile kilipandwa ni kuikausha ama hata kuing'oa, kwa sababu sasa umehubiriwa uishi hivi, ukakaa mazingira ya kukwambia ulidanganywa, kijana hawezi ishi bila girlfriend nini nini. Sasa unatarajia izae saa ngapi? Yako ilifukuliwa hata kabla imee, because now you are listening, you are allowing tunaita aje zile ile ya kufukua kanaitango aje kayo kamnyama kale kasquirrel, hata kabla imee. Umehubiriwa kaenda ukaambiwa wachana na ufala, mwanaume gani hana girlfriend pili? Ati sasa mwanaume akae tu na bibi moja, hiyo ni ya wazungu. A real African man lazima awe ndume. Sasa ile yote ulihubiriwa imeng'olewa, sasa unatarajia izae saa ngapi? Alafu kesho kikiumana unaanza kusema hata sijui shetani anitafuta nini. Hata shetani ajui unamtafuta nini. Because like seriously, you know people are funny. Mtu ataanza kukuambia vile ajui shetani anamtafuta nini. Yeye ndiye alitoka kwake akaenda akatongoza msichana wenyewe akapata mimba. Sasa huyo akimuuliza anaanza kulalamika, hata anaanza kusema watu ni wabaya sana. Like seriously, kama watu ni wabaya na wewe uko nini? I mean, anyway, you get the point, eh? Lazima kile kizuri Mungu ameweka hapo, neno lake, lazima iendelee kufanyiwa kazi. That's why we talk about living right. That's why we talk about don't give the enemy a chance. Kwa sababu akiingia, hata Yesu mwenyewe baada ya hiyo mambo ya mkulima alipanda mbegu mzuri, watu walipolala, unakumbuka hiyo? Adui akakuja akafanya nini? Akapanda kitu ingine. Si moyo umefunguka, akapanda kitu ingine tu. Vile tu moyo uko soft kuchukua mbegu ile right, pia unapandwa kitu kingine huko, unakuta sasa inamea pamoja na ile mzuri. So kuna ile mzuri, kuna ile mbaya, na inaanza kuchoke ile mzuri. Ama I'm trying to get you several analogies from the scripture. Ukaruhusu ng'ombe wakaingia, ilikuwa mzuri inamea vizuri, ikakuliwa, ukaanza kusema sasa mimi sitaki kuinteract na watu, mimi siendi kanisa tena. Yet the Bible says do not forsake. Eh? Usiache nini? Kukusanyika ama ushirika aswa siku hizi. Alafu anaongeza wengine wamefanya hivyo wakapata, sasa nikimalizia maneno yangu, matunda yao ilikatika. Why? That gathering together ni part of kulimia hiyo. When we just gather together, kuna kitu kinafanyikanga watu wa Mungu wakikusanyika tu pamoja kuabudu. Si ati ya ungeabudu kwako. Kwani nini tumefanya hapa ambao ungefanyia kwako? Si ungesimama uombe, uimbe nyimbo mbili tatu, kwanza zile wewe unataka, wacha zile umeimbishwa basi.
Ambao labda sio zile ulikuwa unataka. Si uko na Biblia? Si Corinthians uko nayo? Si ungekaa tu usome na kwanza ujichambulia na ujipee mifano mizuri kuliko ile mimi nakupea. I mean, hakuna kitu tunafanya hapa ambao ungefanya peke yako, lakini kuwa hapa kuna kitu inalimia. The fact that we are together, kuna ile baraka ambayo inasema divine is found in a cluster. Nini moja inaitwa nini? Grape moja haiwezi toa divai. Ushaiona grape vile ni kadogo? Wachana na hiyo, labda utashika. Hii matunda ingine iko kwetu inaitwa nini? Tudogo. Tudogo tunakuanga tumeshikana. Hii iko hapo tu kwa mlango yangu. Kanaitwa nini? Ndende, inaitwa nini? Kiswahili kanaitwa nini? Tende, eh? Si tende. Tende ni nini? Dare. Si mnajua dare? Inaitwa nini sasa Kiingereza hapo nimekosa neno. Eh? Berry. Eh? Not strawberry. Kuna ingine ya msitu. Rasp. Ako ka kitu kamoja kadogo kanaweza toa juice. Lakini wakati umepewa kibanchi hivi zikiwa mingi, sasa unaweza toa juice. That's why in one of the prophets it says wine is found in a cluster. Haisemi grape, inasema cluster. Of course wale ambao wamenunua grapes unajua inakuanga kibanch kikubwa hivi. So there is kind of wine that can only be found when we are in a cluster like this one. Haya ni mambo sasa ya kukusaidia kulimia hii kitu, ile hiyo kazi ingine ya ziada ninasema kuhakikisha matunda imepatikana maximum. Wakati unasema ninachukua siku mbili niombe nifunge, you are not essentially bribing God. Hapana, unafanyia hii shamba ya Mungu kazi ili ile mbegu ilipandwa ikaweze kuzaa matunda zaidi. Wakati unasema ninachukua time, extra time kujisomea maandiko, kufanya hivi na vile, nataka nikae chini nisikilize ABCD. Kwa nini tunaongea juu ya mambo ya hata Bible study? Because what we are doing now ni kuhubiri. Lakini sasa tunakuwa na Bible study where you follow either a certain book kutoka mwanzo mpaka mwisho ama a certain thread. Like on Fridays tunafanya Romans verse by verse. Saa hizi nimehubiri mstari moja tu wa Corinthians, lakini hata hatujafika hiyo. Unaona sehemu ya pili anasema nini? Nyinyi ni jengo la Mungu. So hatujaguza jengo la Mungu, but now when it comes to a Bible study, kila mstari na kila kitu iko hapo, lazima muiende. That's why unakuta kitabu moja inatuchukua miezi kabla iishe. What are you doing? Unaendelea kupalilia, kufanyia kazi hii shamba ya Mungu ili upate maximum harvest. Hebu nikuulize hivi, tumemaliza mkutano juzi tu na Apostle Sam Tukura. What is the difference between you and Sam Tukura? Uliona akisoma Biblia hapa? Ama huku notice hiyo. Uliona akienda kusoma? Ni kusema tu go to. What is the difference between you? Why can't you say go to? Wewe. Why can't you say go to? Si hata uko na neno la Mungu? Si hiyo the seed is the same, right? So kwa nini yake it can go to na yako na yako it cannot go anywhere? Why? Si ni kulimiwa, imelimiwa na ikamwagiliwa maji na ikafanyiwa kila kitu. Mpaka Rongai inaonanga mpaka maua ili izae, mpaka inawakishiwa taa usiku ili ijue hata jua ijapotea. Yaani sasa niliacha, I don't know how true it is, niliacha mkisema Dr. Ben kuna kuku ikiwakishiwa taa inaona usiku imefika.
Inatega mayai mara mbili. I mean, unadanganya kuku, unaifungia, unazima stima, unawakisha, inajua okay, jua imetokea. Inakumbuka kwa kawaida jua ikitokea na giza ikuje, lazima nitege mayai, so inataga. So sio yote ni mbinu ya kuhakikisha hii kitu imepata nini? Maximum. You get the picture, right? So wewe ni nini umefanya extra apart from neno ilipandwa na ukakaa ukaambia mahindi tukutane Disemba, siku ya mavuno, nitakuja na combine harvester. Hapa katikati hujui kuna fertilizer, kuna wadudu, kuna wezi. Pia kuna wezi wa kuiba ikiwa imeiva. Yes, naweza kaa tu ukingojea kuna kitu unaenda kuvuna uende ukute hakuna. Iliiva na ikaibiwa yote. Ukingojea tu. Mimi nishawahi uziwa kunde kutoka kwa shamba yangu. I mean, nimepanda lakini kwa sababu sipitiengi hapo sana, nikakutana na mama akiuza kunde, nikaziangalia nikamuuliza kusema ukweli, si kunde umetoa kwangu hii? Because that was the truth. Ametoa kwangu lakini anajaribu kuniuzia. So hata wezi ni issue. I mean, anything can happen between the planting and the harvest. And that's where sasa kazi yetu ya kukaa chonjo. Ile mambo yote maandiko yanasema stay alert, be alert, nini, be sober, be vigilant, ni kuhakikisha kile kilipandwa ambacho ni kizuri kwa shamba ya Mungu ambao ni mimi, I am vigilant. Mazao haitapotea. Imefika siku yake na ikaharvestiwa vile ilivyokuwa inakusudiwa. Bwana asifiwe. Let's stand on our feet. Nataka ujiombee. Wewe ni shamba ya Mungu. Maybe hata you need to soften your heart. Bwana akusaidie uchimbue. Hosea alifika mahali akaambia wana wa Israeli, rend your heart, not your garment. Hawa walikuwa kuonyesha vile wametubu dhambi, walikuwa wanararua nguo hivi kuonyesha vile amekasirika na dhambi. Ai, nabii akawaangalia akawaambia, hapana, wachaneni na manguo, rarueni mioyo. Ni rahisi kurarua nguo, lakini mioyo ijararuka. Na akawaambia, dig up your fallow ground and do not sow among thorns. Wale ni wakulima. Anawaambia hivyo hivyo ambao kabla mpande munalimanga na munaondoa kwekwe, fanyieni hivyo mioyo yenu. Alikuwa anawaambia manabii hawana shida, neno la Mungu iko sawa, but there is something wrong. Ndio maana haingii pale ndani. Neno la Mungu, it is always the right seed. Lakini shetani anaweza hakikisha shamba yako ni kama imekorogewa kokoto, hakuna kitu inaingia sababu ya mambo mengi ambayo mengine hata uchungu wa mambo yale ambao umepitia. You know, sometimes even bitterness. Wachana na vile umekosewa na watu, bitterness with God, ya kwamba Mungu, nilitarajia ufanye hii hukunifanyia, na unakuta umekwazika sasa, hata Mungu akisema nini haiingii kwa sababu umemblock, kwa sababu kulingana na wewe alikudisappoint. The seed is still the word of God, but it cannot mpaka uruhusu moyo wako ukuwe soft. Si uji.